Season ndo sehemu ya walimu kutengeneza vikosi vyao.
Lakini pia wachezaji kutengeneza trust kwa walimu.
Yeah.
Miongoni mwa vitu ambavyo watu wa Manchester United wanateseka ni kuona wao wakipitia magumu afu Elanga anafanikiwa.
Naam.
Wewe inauma hiyo.
Mchakato.
Hata chakula chenyewe ni mchakato.
Kuna chakula kingine bana ni kuongezea chumvi tu.
Hamna, ukiweka chumvi bila kutikisa bado haiwezi kuwa. Kwa ni mchakato pia.
Okay.
Wakati wengine wameshaanza pre-season, kuna watu wanazurura tu. Alafu baadaye tuanze kulaumiana.
Wakina nani hao?
Sipendi kuwataja. Yes, na sasa ni katika anga za kimataifa na huko kimataifa tuko pale barani Ulaya. Tunafahamu ya kwamba licha ya hekaheka za usajili ambazo zinaendelea, lakini pia timu mbalimbali zimeanza kujiandaa kwa maana ya kucheza michezo mbalimbali ile ya pre-season. Tunafahamu weekend hii kulikuwa na michezo kadha wa kadha, Arsenal na Newcastle wakiwa pale Asia, lakini pia Barcelona na Vissel Kobe, lakini pia tulishuhudia Liverpool mbele ya AC Milan. Of course ni michezo mikubwa ambayo ilipigwa katika weekend hii, michezo ya pre-season. Tupo hapa kuitazama kwa karibu ili kuona nini ambacho kilitokea. Je, kuna sajili ambazo zimeanza kulipa? Basi tupo hapa kukuletea na kile ambacho kimestahili kupitia Sports Recap katika anga za kimataifa. Mimi ni Cape Benedicto, mwenzangu ni Joakim Moshi. Bwana Mushi, weekend hii bila shaka tumeshuhudia miamba imekutana barani Ulaya, lakini pia kuna watu wamepasuka kweli kweli, lakini kuna baadhi ambao wameanza kucheza michezo yao ya kwanza katika baada ya usajili.
Yeah, naam. Sahihi.
Kuna sajili zimelipa kabisa. Ya tukianza mchezo wa Arsenal dhidi ya Newcastle United ambao ulitamatika kwa 3-2 Arsenal wakishinda.
Sahihi, sahihi. Naam. Yeah. Sahihi.
Katika mchezo kikubwa zaidi Victor Gyökeres alikuwa ametambulishwa pia kwa mashabiki kabla ya mchezo, alikuwa presented pale, ilikuwa ni experience kubwa sana kwa mashabiki wa Arsenal.
Yeah. Sahihi.
Lakini pia tulishuhudia namna jinsi ilivyo, tulishuhudia mchezo wa dakika 90, 3-2 kwenye scoreboard Arsenal wakishinda.
Naam.
Na kubwa zaidi ni usajili wa Anthony Elanga kutoka Nottingham Forest mpaka ndani ya Newcastle United.
Naam. Yeah. Yeah, naam, naam.
Yeah.
Hii pre-season ndo sehemu ya walimu kutengeneza vikosi vyao.
Lakini pia wachezaji kutengeneza trust kwa walimu.
Yeah, yani mchezaji anamwaminisha vipi mwalimu ni kwenye hii pre-season, kwa sababu mwalimu ndo anakaa na wachezaji, mwalimu ndo anafanya mazoezi na wachezaji, kwa hiyo anajua nikimpanga nani eneo gani atanisaidia. Kwa maana tumeona tu usajili, mtu anasajiliwa, ila huwezi jua nani ataanza. Umemzungumzia Antonio Elanga, tumeona jana kitu ambacho alikifanya, yani hata mabosi wenyewe hawajilaumu kwa nini tulitoa pesa kumchukua huyu mchezaji, kwa maana kile kiu yao nadhani ameimaliza. Ila tukirudi kwa upande wa Arsenal tunaona walianza mchezo japokuwa hawajaanza kwa spidi hiyo, ila tuliona walitanguliwa then wakafanya comeback, goli zuri la Merino.
Yeah.
Unaona kabisa ni wachezaji ambao tayari wameshakomaa, kwamba ni wachezaji ambao hawahitaji vitu vingi sana, sijui unanielewa.
Of course.
Odegaard kapteni ndio, yani Odegaard siku zote ni mzuri, mimi sijai kumuona Odegaard akianza msimu akiwa mbaya, ila majeraha ndo ambayo
Yoga yanamzonga sana.
yanamwangusha. Ila kwa mechi ya jana Arsenal ni mechi yao ya pili. Tukumbuke mechi yao ya kwanza Arsenal wacheza dhidi ya AC Milan na wakapata ushindi. Kwa hiyo Arsenal pre-season huwaga ni wazuri sana. Yeah.
Yeah, kuna zile kazi ambazo alikuwa anazifanya Thomas Partey.
Naam.
Bila shaka Zubimendi kuna kitu anaonyesha.
Yeah.
Kazi chafu anaziweza Zubimendi.
Uzuri sasa hivi, uzuri kwamba sio tu wachezaji weusi ndio wanaweza kufanya kazi chafu. Sasa hivi hata hao wenzetu wenye ngozi nyeupe anaweza kukufanyia kazi chafu. Zubimendi nadhani kaziba pengo vizuri la umetoka kumuongelea hapa Partey Thomas. Kwa hiyo kwa midfielder Arsenal msimu huu mimi naona ni mwendo wa kujilamba, kwa sababu hata ukumbuke Rice aliingia kipindi cha pili mechi ya jana, ila hukuona pengo lake, sijui unanielewa.
Declan Rice.
Kwa hiyo Zubimendi na Mikel Arteta nahisi kampata mtu sahihi.
Yeah.
Yeah, kwa sababu kila mtu alikuwa anaongea, unamwachaje Thomas Partey, midfielder ambaye alikuwa anakupa kile chochote ambacho alikuwa anataka.
Okay.
Michezo migumu Partey alikuwa anaonyesha, michezo ambayo ilikuwa inahitaji mtu wa kuamua, Partey ameamua, unamwacha tu.
Yeah.
Kwa nini? Kamleta Zubimendi, tumeona pengo lake, hakuna mtu anayemkumbuka sasa hivi Partey. Yep.
Yeah, miongoni mwa vitu ambavyo watu wa Manchester United wanateseka ni kuona wao wakipitia magumu afu Elanga anafanikiwa.
Naam.
Wewe inauma hiyo. Yaani uachane na mtu alafu anakwenda kufanikiwa mbele.
Anatoboa. Yeah. Manchester ni wao wenyewe. Yaani Manchester sio tu Elanga. Angalia wachezaji wengi wanaondoka Manchester United wanafanikiwa.
Wanafanya vizuri.
Hata hapa tuliko bwana mdogo Rashford, mimi naamini atafanikiwa sana ndani ya Barcelona.
Of course.
Kwa sababu yani ukifanya kazi sehemu ambayo huna Pressure, huna stress, na mimi hata kazi yako itakuwa bora.
Mm. Mm.
Angalia Elanga alivyotoka Manchester United, alivyoenda Forest, unaona uwezo wake, kaja Newcastle pre-season anawaka, alafu tukirudi sasa kwa Manchester United unajiuliza ni nani anaweza kufikia uwezo wa Elanga sasa hivi?
Mm. Nottingham Forest. Mm. Mm. Mm.
Bado unajiuliza.
Wapo kina Bryan Mbeumo.
Bado hatujawaona. Tumeona tu, tumeona walipokuwa kwa Watford sijui wapi, ila ndani ya Manchester United gari zitawaka.
Kina Brian watajipa tu gari itawaka.
Manchester United kuna shida.
Sawa, wamemtaja Rashford hapa pia. Tunakumbuka weekend hii alicheza dakika 17 pekee akitokea bench katika mchezo ambao uliwakutanisha Vissel Kobe dhidi ya Barcelona.
Naam.
Barcelona aliibuka na ushindi wa mabao 3-1.
Naam.
Lakini katika mchezo ule kuna kinda bwana mdogo wa miaka 17 alikuwa introduced na alifunga goli moja.
Naam. Naam.
Barcelona kama kuna namna ambavyo hawataki tupumue. Huyu kuna mtoto huyu hajapoa, wanapandisha mtoto mwingine.
Yaani Barcelona wanakuonyesha kwamba ukiwekeza kwenye vijana inalipa.
Unalipa.
Na hii sio tu kwa hawa Lamine na huyu kijana ambaye alitambulishwa jana.
Mm.
Tukirudi nyuma tunajua La Pulga alitambulishwa.
Mm. Akiwa bado mdogo.
Ronaldinho alivuliwa jezi, akatambulishwa La Pulga, alikuwa ni mdogo miaka 18.
Mm. Mm.
Kadri unavyozidi siku unavyozidi kwenda, wamekuja wametuintroduce wakina Pedri bado wadogo, sijui unanielewa.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo mimi siwashangai Barcelona, na hii ni funzo hata kwa sisi wa Afrika.
Mm. Mm.
Kwa nini tuamini basi kwa hawa vijana? Kwa nini vijana sisi watuwape nafasi?
Mm.
Afu kwa nini wenzetu wakiwapa nafasi vijana wanaonyesha?
Mm. Wanafanya vizuri.
Sijui unanielewa. Afu na hao vijana wanakutana na wazee humo uwanjani. Sio kwamba vijana wanakutana na vijana wenzao.
Mm.
Hapana, angalia Lamine alikuwa anakutana na watu mpaka unajiuliza huyu si babake, ila Lamine anafanya vile anavyotaka.
Mm.
Kwamba kwa hiyo sisi turudi kwenye hiyo dhana kwamba tuamini vijana. Huyu kijana ambaye katambulishwa jana na Barcelona, baada ya miaka miwili tunaweza kuja tukamwimba tena kwenye Ballon d'Or.
Mm. Mm.
Sijui unanielewa? Wakati sisi bado tupo tunaamini wazee.
Mm. Mm.
Sasa mimi nawapongeza Barcelona, naamini nawapongeza Barcelona kwa sababu hawajaanza leo wala jana. Hichi ambacho wanakifanya ni elimu kwa sisi wa Afrika kwamba tuamini kwenye vijana, tukiwekeza kwenye vijana, kijana ukimpa ambacho anataka, naamini atakupatia kile zaidi.
Mm. Mm. Sawa, lakini pia tulishuhudia mchezo wa Liverpool dhidi ya AC Milan, na mchezo ambao ulitamatika kwa AC Milan kuibuka na ushindi wa mabao 4-2 dhidi ya Liverpool ya mwalimu Arne Slot.
Naam. Naam.
Yeah, of course watu wanajiuliza zile pesa zote tumetumia kwenye usajili, lakini wanaposhinda AC Milan.
Mpira sio kama chakula kwamba tu utaweka chumvi kitakoa hapo hapo.
Mm. Mm.
Ni lazima kina mchakato.
Mchakato. Hata chakula chenyewe ni mchakato.
Kuna chakula kingine bana ni kuongezea chumvi tu.
Hamna. Ukiweka chumvi bila kutikisa bado haiwezi kuwa. Kwa ni mchakato pia.
Okay, tunarudi kwenye mchakato basi wa Liverpool hapo. Liverpool ukitaka kuangalia ni mabingwa wa EPL.
Yeah.
Msimu uliopita walitumia energy kubwa, walikuwa na wachezaji wa kawaida. Sijui unanielewa.
Mm.
Msimu huu tumeona wameongeza, kuna Florian Wirtz, sijui unanielewa, wameongeza.
Mm. Yeah, of course na Florian Wirtz pia. Mm.
Ehe. Kwa hiyo ni taratibu wale wachezaji wanaanza kuzoeana, na wanazoeana wapi? Ni kwenye pre-season kama hizi, kwenye mechi kama hizi.
Mm.
Kumbe Salah anakimbia hivi, kumbe Salah anahitaji mipira hivi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi naamini Liverpool kufungwa goli 2 kwa AC Milan sio kwamba ni timu 4-2.
Nne, nne. 4-2.
Sio kwamba ni timu mbovu, ni timu ambayo Liverpool siku zote mimi waga na waamini waga si wakati tamaa.
Mm.
Kwa maana hata kwenye ligi msimu uliopita tuliona walianza ni kama timu ambayo ilikuwa ipewi nafasi, ila mwisho wa siku wakaja wakatu prove wrong, wakachukua ubingwa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kwenye hizi pre-season mimi siamini kama Liverpool wana timu mbaya. Kwanza bado dirisha linaendelea. Kwa hiyo mwalimu naamini ataona wapi kunatakiwa kufanyia marekebisho na wapi nini cha kuongeza. Naamini Liverpool ni timu nzuri. Pia na AC Milan tukumbuke nao ni timu nzuri.
Mm.
Wana mtu kama Rafael Leao, tumeona alivyowapa shida mabeki wa Liverpool.
Mm. Mm.
Wana mtu kama Pulisic, sijui unanielewa.
Mm. Kocha. Mm.
Kwa hiyo ni timu nzuri pia. Ila naamini tunaporudi kwenye mashindano Liverpool ni watu wengine.
Mm.
Yep.
Wakati wengine wameshaanza pre-season, kuna watu wanazurura tu. Alafu baadaye tuanze kulaumiana.
Wakina nani hao?
Sitaki kuwataja. Sitaki kuwataja, lakini baadaye tuanze kulaumiana
Alama ni pre-season yao pia. Maana kuzuru ni pre-season.
kwenye kuzurura. Haya, sawa, tutashuhudia hapa michezo ligi zikianza hapa tuanze kulaumu marefa wamefanya hivi.
Okay.
Lakini pia bila shaka tunashuhudia msimu ambao utakuwa mzuri pia kwa baadhi ya vilabu baada ya maboresho bila shaka.
Sahi. Sahi.
Mm.
Huu msimu utakuwa ni mgumu. Kwa maana utakuwa mgumu kivipi?
Mm.
Tumeona timu sasa hivi watu wanaweka hela.
Watu wameboresha sana vikosi vyao.
Watu wametumia sana hela. Ukitaka Liverpool wametumia hela, ukija Arsenal wametumia hela, Chelsea ndo kabisa.
Chelsea ndo kabisa.
Ukija Manchester United unaona kabisa wanauza ili waingize hela, watoe pia hela. Kwa hiyo naamini msimu unaokuja utakuwa ni mgumu sana. Ndugu zangu Man City japokuwa hapo kimya ila unamjua Pep.
Of course wale Man City walianza project yao toka dirisha dogo.
Okay.
Of course nadhani wao kuna kitu ambacho wamekitengeneza, kuna cream kidogo ambayo unajua Pep haamini sana katika kusajili.
Kutumia hela kubwa.
Sahihi.
Unajua Pepe anaweza kwa msimu mmoja anaweza akasajili mchezaji mmoja kwa hela kubwa.
Sahihi.
Ukitaka stori za kimataifa basi njoo FGA TV utapata kile ambacho kiko kizuri na kiko bora kweli kweli. Kufika hapo tunafika tamati ya Sports Recap katika siku ya leo. Mimi ni Kevin Benedicto, mwenzangu ni Joakim Moshi. Nikusihi tu endelea kusalia nasi katika matukio mbalimbali na vipindi vingine vya hapa hapa FGA TV.